Na Fadhili Mtavangu, Jenafa TV. Leo tukaangalie nyoka wazuri zaidi duniani, the most beautiful snakes in the world. Nambari 1 ni San Francisco Garter. Nyoka huyu aina ya San Francisco Garter ni nyoka wanaopatikana katika jimbo la San Francisco, bara la Amerika, nchini Marekani, na wamepewa jina kulingana na eneo wanakopatikana. Mtizame nyoka huyu. Wacha nikwambie kwa kifupi sifa zake. Ni nyoka warefu sana. Ni moja ya spishi za nyoka warefu sana wanaopatikana bara la Amerika ya Kaskazini. Anaweza kufika urefu wa mita 3.5. Ni urefu mkubwa kupata kutokea kwa nyoka wa kawaida. Hembu mtizame. Mchanganyiko wa rangi alizonazo: karoti, bluu bahari, nyeusi na nyingine. Na si tu kinachompendezesha kuwa na rangi nyingi, bali mpangilio wa rangi hizo katika mwili wake umefanya awe na mistari yenye kung'ara katika mwili wake na kumfanya apendeze. Lakini ni venomous. Namba 2 ni California Mountainous Snake. Huyu unaweza kumuona. Huyu naye anaapia katika maeneo ya bara la Amerika ya Kaskazini, specifically katika nchi ya Marekani, katika jimbo la California ndiko wanakopatikana, na hasa milimani, na ndio maana wanaitwa California Mountainous Snake. Anapenda kuishi milimani, lakini si hivyo tu, katika milima huko anapenda kuishi karibu na makazi ya watu. Kwa hivyo ukiwa na nyumba huko afu huko milimani California, unakuwa makini, huyu unaweza kukuta anaingia mpaka ndani au yuko ndani ya viunga vya maua. Lakini hata hivyo nyoka huyu ana bite lakini hana sumu. Ni anaingia kwenye kundi la nyoka wanaoitwa non-venomous snakes, nyoka wasio na sumu au non-poisonous, lakini lugha ya kitaalam non-venomous snakes. Ndivyo alivyo nyoka huyu. Ni kadogo lakini karefu kiasi chake, kama ambavyo unaweza kuona rangi zake zimepangiliwa ukafanya kapendeze sana sana. Nambari 3 inashikwa na Python Morales. Python Morales ni nyoka moja amazing sana anayepatikana katika kisiwa cha Java nchini Indonesia. Python Morales ni nyoka wasio na sumu kabisa, lakini pia hana meno marefu, badala yake ana meno ya kawaida ambayo hata ukiingiza kidole chako mdomoni hawezi kukisaga. Huu ni nyoka ambao wanameza chochote bila kukisaga hata kidogo. Ndio maana amepewa jina la Python Morales. Hiyo ni tabia ya chatu. Chatu anameza hata mbwa, anameza mbuzi bila kumtafuna. Na huyu ni Python Morales, ana sifa hizo pia, ila rangi yake sasa ni amazing kwa kweli. Hebu mtizame. Angekuwa chatu lakini ana umbo dogo. Oh my God. Lakini ni kajoka kazuri, unaweza kukuta sehemu ukijua kwamba kang'ati unakabeba kabisa pambo. Katika hoteli nyingi nchini Indonesia nyoka hao wapo kwenye mahoteli ndani kwenye vioo kama mapambo kwenye hoteli hizo, na wanapewa chakula. Mteja anapokula chakula na waona wanarukaruka ndani ya maeneo yao kwenye vioo kwa ndani, basi inakuwa kitu amazing katika hoteli, panakuwa ni pa kupendeza sana. Indonesia ni na hasa kisiwa cha Java kimebahatika kuwa na viumbe wengi wa ajabu. Tutakuletea makala kuhusu hilo, wakiwemo kuku wanaotaga mayai meusi kwenye kisiwa cha Java nchini Indonesia katika bara la Asia. Namba 4 ni Olive Python. Olive Python huyu naye ni nyoka mzuri, lakini pia hana sumu, na naye ni wale nyoka wasiokuwa na meno makubwa, na kwa hivyo naye ni anakula vyakula vyake kwa mfumo wa kumeza bila kung'ata hata kidogo, na ndio maana anaitwa Olive Python, sifa ya chatu python. Kwa hiyo unaweza kumuona, lakini sifa kubwa ya huyu ni kwamba anaweza kumeza kiumbe mkubwa sana wakati yeye ni mdogo sana. Mtizame, ana rangi nyeusi lakini pia rangi ya brown na rangi ya dark blue, na mchanganyiko wa rangi hizo sio unaovutia, bali kinachovutia zaidi ni jinsi zilivyopangiliwa rangi hizo zinafanya nyoka huyo aonekane ni wa draft mwili mzima. Unaweza kumuona. Lakini kitu kingine ni kwamba nyoka huyu ni nyoka mrefu sana sana. Ni anaingia kwenye top ya nyoka warefu sana. Mtizame. Anapatikana zaidi katika bara la Australia na hasa katika jimbo la Adelaide katika nchi ya Australia. Unaweza kumuona nyoka huyu. Kisha anafuata Brazilian Rainbow Boa. Hawa Brazilian Rainbow Boa ni nyoka fulani amazing kwa kweli, ila hapa ngoja nikuambie kitu. Wakazi wa pwani hasa kina dada mtanisamehe. Nimechunguza nimegundua ule urembo mnapaka kwenye miguu, kwenye paja, kwenye mwili, wapi wapi. Nafikiri mna kopi kutoka kwa huyu nyoka. Nyoka huyu akikaa kwa mbali unaweza fikiri mguu wa dada wa pwani kama Mzaramo, Mkwere hivi, Wadigo Wadigo hivi, lakini ukija kuangalia kumbe ni nyoka. Mchanganyiko wa rangi kwenye huyu nyoka unamfanya apendeze, lakini zaidi rangi hizo zilivyokaa kwenye mwili wake zimechora maua mazuri kabisa kwenye mwili wake wote. Sifa nyingine ya nyoka huyu ni nyoka mrefu zaidi katika bara la Afrika, la Amerika ya Kusini katika nyoka wa kawaida ukiondoa anacondas. Lakini kitu kingine, anaishi katika misitu ya Amazon, kwa hiyo anashinda na hao hao anacondas, na amepewa class moja hiyo hiyo ya Brazilian Rainbow Boa, kwa maana anapatikana katika nchi ya Brazil tu. Unaweza kumuona jinsi alivyo mzuri, lakini kitu kingine ni kwamba ana sumu kali. Usiangalie jamaa kamshika, hawa wametritiwa, wamefugwa, wametritiwa, wametolewa zile nani uwezo wa kubite, kwa hivyo anakuwa kawaida, lakini katika uhalisia nyoka anaitwa hivyo, ana sumu kali. Anafuatia namba 6, Lamprophis. Abwana we, haka kajoka ni kadogo, ila kanaingia kwenye listi kwa sababu moja tu, kana rangi ya dhahabu. Unaweza kuona hapo gold color. Nyoka pekee duniani mwenye rangi ya dhahabu. Ni viumbe wachache sana duniani wenye rangi ya dhahabu, na at least wengi wako baharini, samaki samaki fulani na viumbe fulani, lakini viumbe wa nchi kavu kuwakuta wenye rangi ya dhahabu ni rare. Lakini huyu nyoka Lamprophis ana rangi ya dhahabu, nyoka mkali mwenye sumu kali, na anapenda kukaa katika miti. Unaweza kumwona akimwachia kwenye miti hapo, ndio uwanja wa nyumbani, na specifically miti iliyokauka yenye rangi kama yeye ya kijani kikavu ndio anaipenda zaidi, ili akifichama aweze kufanya mawindo kiurahisi zaidi, kuwinda viumbe wadogo kama panya na nini, aweze kujilia mijusi na kadhalika. Huyo ndio nyoka mwenye rangi ya dhahabu. Akitulia pale unaweza fikiri mtu kadondosha dhahabu, ukafikiri unajisevia, ukigusa tu unacho. Huyu bwana Lamprophis hawezi kukuacha na ana sumu, japo si kali sana, lakini nyoka huyu ana sumu. Namba 7 inashikwa na Band Band. Hebu tizama nyoka huyu Band Band. Huyu pia anapatikana katika kisiwa cha Java nchini Indonesia. Ana rangi mbili tu, nyeupe na nyeusi. Lakini kinachofurahisha au kinachomfanya awe mzuri kwa muonekano si rangi kuwa mbili, bali mpangilio wa rangi hizo unamfanya awe pundamilia pure, zebra snake. Angalia zebra colored snake, unaweza kumuona akiwa na rangi kama pundamilia kabisa. Nyoka huyu. Lakini huyu ni nyoka mwenye sumu na anaweza kubite, kwa hivyo ni moja ya nyoka hatari. Na kitu kibaya kuhusu huyu ni sumu yake ni haraka. Anafuatia albino olive python. Wakati wa nyuma nilikuonyesha olive python na alikuwa mweusi, lakini huyu ni albino yake. Type yake hii ni nyeupe na ina ngozi kama albino wa kizungu, na kwa hivyo wakaamua kumuita albino olive python. Mtizame. Huyu nilikuambia ni nyoka mrefu, lakini ni nyoka asiye na makali, joka la kibisa mnaita. Unaweza kumuona tofauti yake na yule ni kwamba tu Rangi. Huyu ni mweupe mwili mzima na kitu pekee cheusi kwenye mwili wake ni doti za macho. Ndio kitu pekee cheusi katika mwili wake wote, unaweza kumuona. Lakini sifa yake nyingine ni ile ile kama mwenzake, wana uwezo wa kumeza vitu vikubwa sana. Unaweza kaona kadogo hapo, mtoto wa mbuzi akija anamezwa kama alivyo, labda awe mbuzi mkubwa. Hao ndio albino olive python. Kwa wale wenzetu ambao kidogo lugha standard kama Kiswahili kiliwapita kushoto, basi mnaweza mkapata vilugha vya kawaida kama Kiingereza na kupitia maandishi yanayopita hapa chini ukaweza kuelewa tunapomuelezea labda olive python, tunapoeleza ana macho meusi, yeye ni mweupe, yuko hivi, ana sumu na nini, unaweza kuelewa kupitia maandishi hapa chini. Lakini nikukumbushe tu, baada ya kumaliza kuangalia video hii, usisahau kusubscribe Jenafa TV kama bado, lakini pia kulike video hii, na muhimu kuliko vyote utuambie wewe kwa mtazamo wako, katika nyoka wote hawa wewe unamuona yupi ndiye nyoka mzuri zaidi katika wote? Tuambie wewe kwa mtazamo wako, wewe je, wasemaje? Yupi nyoka mzuri zaidi ya wote hapo? Tuambie katika sehemu ya comment hapa chini ya video, baada ya kulike video na kusubscribe kama bado. Karibu sana sana.